Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Naamini yatakwisha, naamini yatakwisha.
Sasa nasemaje? Si mmeng'ang'ania kukaa hapa kwangu? Kuanzia kesho asubuhi ni kasava.
Kasava ndo anamaanishaje?
Nani mtafsirisie mwenzio.
Kasava ni nini?
Mwambie.
Bora. Bora
Ni muogo. Asubuhi ni muogo, mchana nguna. Nguna unajua ni nini wewe Mkenya?
tutakula sana ugali.
Mtasubiri sana.
Usahau mimi ni Mjaluo, ugali ni umegonga ndipo.
I don't care. But mtakula ugali na maharage kila kukicha humu ndani mpaka wenyewe mtaondoka.
Na hapo umegonga ndipo. Hatuna shida.
Unakula kuku unachikelea tu hapa Mkenya eh? Nakula kuku hapa. Stupid.
Na ujifunze tena Kiingereza kingine. Stupid, stupid. Nothing you know but from stupid.
Basi naomba hiyo ilobakia.
Afadhali, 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 afadhali. Tena na huyu roho mbaya. Roho mbaya namuelewa, anaumwa kwa sababu hawezi zaa. Hana experience na mambo ya mimba. Ngoja tu.
Wabwanga chiteni kwa inkonde sala ingila, wabwanga chiteni kwa inkonde gumbo ditendesa yangu chiteni kwa inkonde inolani magembe tukalime wabwanga chiteni kwa inkonde sala ingila wabwanga chiteni.
Daminata, asante.
Oh, usijali,
Asante kwa chakula kitamu.
mimi mtoto wa Kitanga, mapishi ni kawaida yangu. Kwanza kabla ya yote huwa tunakabidhiwa jiko. Sifa kubwa ya mwanamke kwanza ni mapishi, sijui unanielewa? Halafu vingine vinafuatwa. Mume anatakiwa kubembelezwa kama mtoto eh? Mume hahitaji mazoea eh? Utakapomletea mazoea, wanaume wamekuwa kama siti ya daradara. Wewe ukinyanyuka mwenzio anakaa.
No, my God.
Shebi, endeleeni. Endeleeni, endelee kumshika tumbo. Kwa hiyo Shebi unachukuliaje labda? Yaani unahisi kwamba wewe Mfalme Mswati eh? Kwamba unatumiliki wanawake wote, alafu mia nyekundu una. Si ndio? Shebi. Yaani kama mang'ombe vile umetoka zizini, ukijisikia leo unakamua maziwa kwa huyu, ukijisikia leo unakamua maziwa kwa huyu, ukisikia kumtumia huyu unamtumia huyu, si ndio manake? Ah, we mwanaume mbaya sana wewe. Sasa hapo ulikuwa unazuga nini? Eh? Unazuga nini hapo? Ulikuwa unazuga nini? Haya, na huyu naye. La, huyu wa nchi mbovu. Wewe tatu mwenye wa nchi mbovu. Wewe tena ndio ujielewi kabisa. Watu wamekaa pale wanashikana matumbo pale, wanashikana matumbo, wewe umekaa hapo unajifanya umelala, umepigwa na simu. Au kuna jini limekupanda kichwani? Hujielewi eh? Hey, Shebeduka niletea watu safari. Wengine mataila, wengine machizi.
Tatu mwenye tii zake hizo tatu, Telegram, TikTok, Tango. Tatu mambo. Nimetoka safari ya mbali kuja kukufuata wewe mpenzi, lakini nimekuta unagombana gombana na watu. Mrembo kama wewe na rangi kama mimi, sio maisha yako kuishi. Nataka nikutoe hapa nikupeleke mjini mtoto. Na hicho kiduku chako kilivyokukaa hicho na kibano. Kama mlima Kilimanjaro, nakupenda mpenzi.
Unanipenda?
Sana, muda mrefu sema kwa utata wako hapa mtaani ninavyokusikia wewe, Nilikuwa nashindwa jinsi ya kuongea, ila leo nimeamua kindaki ndaki nije nikueleze hisia zangu mpenzi.
Umefanya jambo zuri sana. Unajua sio vizuri kukaa na hisia eh?
Tatu, sijawahi haya mambo.
Kweli?
Ndio Tatu.
Eti
Hapa hapa.
Bafu, jinga mkubwa. Eti Tatu, mwenye tii zake tatu, Telegram, Twitter, mpumbavu nini mpuuzi? Wewe unafikiri mimi na mpango na wewe? Mimi sina mpango naye, nishachafukwa kitambo. Wewe mtoto mdogo, mimi wa nini? Nifanye mapenzi na ili nigundue nini? Kwanza watoto wadogo kama nyie mna shombo. Udadeki. Wewe unanishobokea. Mtu mwenyewe umevaa nguo za rangi rangi utasema umetoka Kigoma huko wapi? Kasulu. Mjinga mmoja. Yaani kwa sasa hivi mimi sina shobo na mtu yoyote. Mimi namtaka Shebi, Shebe du. Wewe unakuwa mwanaume unakuja kunitongoza mwanaume una six pack. Na mtu yote akiingia kwa 18 zangu na mbutua. Shachafukwa kitambo sana. Mabegezi. Wewe Mwanaidi wewe. Mwanaidi, nitakupasua vipande vipande. Achana na mimi. Niache kama nilivyo. Ukiniona nimetulia niache na watu wangu kichwani. Ujue sometime nikikaa huwa na kikao changu fulani hivi na watu wangu naongea nao, natulia fresh barida nini, alafu unakuja na shobo zako tu. Mimi sina akili ujue.
Ah, makweli jamani. Shebi, safari nyumba hiyo umeniletea mataira, uenda wazimu na watoto watakaozaliwa kama kuzaliwa kiazi Ulaya, basi wengine watazaliwa matahira huko. Maana nchi mbovu ndo kabisa hamna kitu kichwani. Bye. La.
Ah, nimefurahi sana. Yaani kwa kweli nimeenjoy dadangu.
Basi nikwambie kitu. Hii nafasi nilikuwa naitafuta.
Lakini sasa wewe umuogopi Tatu?
Tatu? Tatu kitu gani? Tatu kitu gani? Nini anachokijua Tatu? Anajua kulendenda tu kama kavunjiwa karanga za moto mdomoni. Hajui kupika, hajui kuoga, minywele tim tim kama yule ndege Tanga tunasema Tanga ni wapi, anafanya kichwa ngi. Korogwe ni wapi ngi. Wewe mtoto wa kike anaweka minywele vile. Eh? Sifa ya mtoto wa kike mapishi, usafi. Sio unanielewa? Yaani yule hapa. Hey. Watu tulikuwa tunasema hii nafasi tutaipata lini? Na kingine, kuwa huru wakati wowote. Sasa hivi niko single.
We. Yule mzee vipi?
Ah. Yaani gari la kukokota, nikachukua gari la kukokota lingine. Nahitaji damu mbichi. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo sasa hivi yule babu aje hapa.
Kuwa na amani, mimi ndo Aminata wa Keta, gusa unase. Hii Tanga laini.
Aminata wewe. Ah! Mtu akikuangalia hata amini na vituko vyako. Bwana, mimi bwana gari napakia. Jamaa amenipigia simu, nataka kucheki kule afu na baadaye nageuka. Siondoki leo wala kesho.
Yaani mimi nakwambia hivi, wewe muda wowote mimi niko huru. Yule mjinga yule si anasema kitambi. Mimi nataka kikue, ukitoka kule unang'aa, unamelemeta mafuta. Mtu una pesa zako nini?
Bwana.
Ha? Niko wazi.
Ah.
Mashallah.
Shebi, nimechoka, nimechoka, nimechoka na maisha ya humu ndani na hawa wanawake zako. Si unanielewa? Mimi ninachoomba, naomba toka na wanawake zako, ondoka nao. Wapeleke kwa kaka yako angalau akaishi nao siku moja tu, aone balaa ya wanawake. La, huyo nchi mbovu ndo Mungu wangu Tatu. Akianza yeye, mimi mapigo ya moyo yanaenda mbio. Pu pu pu, unataka kuniua? Huyo Mkenya naye Kiswahili hajui, basi tafarani humu ndani. La, bado huyo mama angalau ataye mpole, lakini naye nimechoka na hizo shikamoo za kila shikamo, shikamo, shikamo. Nimechoka. Nataka uondoke na wanawake zako. Nipumue na mimi nafsi yangu itulie. Hey, Shebi, fanya mpango uondoke. Sitaki kukuona. Sijui unanielewa? Shebi, nimesema sitaki kukuona, ufanye mchakato uchukue wanawake zako uondoke nao. Nimechoka na wewe na wanawake zako. Ah! Peter.
Shebi. Shebi unaenda wapi?
Amenifukuza, sasa nifanyeje?
Shebi usiondoke. Kuna masela wamekuja wana sura mbovu, wahuni. Wamekuja wameongeza vitu vya ajabu. Nakuomba kabisa, nakuomba kabisa Shebi usitoke. Nimewauliza wanaitwa kina nani, majina yao hawajataka kutaja. Ila wamesema wewe unawajua. Na wanachokitaka wamesema wewe unakijua. Na wamesema popote watapokukamata wanakuchinja. Taarifa zote huko mtaani kote wamesema wanakuinda. Shebi ukitoka tu, ukinusa tu pua yako nje, umekwisha. Nakuomba, naomba mpenzi wangu. Nataka huyu mtoto nikimzaa kuone.
Sasa nitafanya nini? Na Mwanaidi amenifukuza.
Wamesema wanamfanyaje?
Wakimuona wanamchinja.
Basi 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 basi. Basi Shebi kaa tu. Usiende, usiende mpenzi wangu. Sasa nitafanyaje? Usiondoke. Usiondoke. Nakatoa. Usikashe sema kuna watu wanataka kukuchinja huko.
Wanakuchinja, wanakuchinja. Usiondoke baby. Sawa.
Sasa unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Sina msaidia.
Umsaidie nini? Kwani yeye mwenyewe hawezi kuwa kwenye begi. Mimi mwenyewe nitamwekea.
Wakija waambie mimi sipo na wala sikai hapa na nimesafiri.
Waja msija wa kila mwe mifuko yangu ni mwenyika, ni mwenyika oh kuchoka. Naogoa shakaza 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 niwe yangu. Naogoa kushekwa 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 nawe yangu. Naogoa shakaza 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 nishoni. Seni choke. Side narudi.
Ah, nimerudi bwana.
Ehe. Za huko.
Huko bwana sio nzuri.
Kulikoni?
Mimi nilienda kwa Shebi. Nafika kwa Shebi pale, nasikia kumbe kuna masela waliingia pale wauni, wanamuulizia Shebi wanataka kumteka. Kwa hiyo Tatu anahisi kama wale watu mimi ndio nimefanya nimewatuma.
Au kweli uliwatuma watu Side? Maana we nawe sifa zako mtaani zilikuwa zinavuma. Narcos Camp, Narcos Camp. Si kwa sababu kunatoka wapiganaji.
Daminata, mambo mimi kitambo na nishaachana nayo. Mimi nilikuwa na Songolo nikakimbilia Tunduma ndo nikajua mambo ya malori. Kule kwenda kujificha, sasa hivi nakuja huku watu hawajui kama mimi nilifanya nini kitambo. Umeelewa? Lakini sasa yule Tatu, yeye akili yake mpaka leo anajua mimi wale watu ndio nimewatuma mimi, wakati mimi kesi yao bado sijamalizana nao, na mimi hili langu moyoni alichonifanyia Tatu ndani kwangu mimi. Utakuja kusikia. Wallahi nakwambia. Utakuja kusikia dadangu, siwezi kuliacha kila rahisi.
Shebi, Shebi, mimi nimekuita nataka tuongee kitu ambacho ni muhimu sana. Wewe unaona kabisa kama maisha sasa hivi yamebadilika. Maisha yamekuwa magumu. Na ugumu umekuja baada ya wewe kuongeza watu humu ndani. Ina maana sasa hivi tuna familia nyingi. Tumeshakuwa wanawake wengi. Shebi, mimi peke yangu siwezi kumudu familia nzima. Nilikuwa mwanzo naweza kwa sababu ulikuwa peke yako. Lakini sasa hivi tuko wengi, siwezi. Mimi ninachoomba, hebu na wewe utoke nje ukatafute angalau riziki utuletee ndani. Lakini kwa mimi peke yangu sasa hivi
Mimi nimekuelewa mwana. Na kama unavyojua mimi sina elimu yoyote, sina ujuzi wowote. Ujuzi wangu mkubwa mimi ni kunyoa. Na tulishaongea mwana, nifungulie saluni. Ukinifungulia saluni mimi nanyoa, maisha yanaendelea. Na hivi tushapanga, mimi sijui hapa tunajadili nini ujue. Kila kitu kiko open.
Shebi, hiyo ilikuwa zamani. Zamani nilipokuwa kwamba najua huyu ni Shebi wangu, Shebi du wangu, ningefanya hivyo. Lakini sasa hivi tuko watu kibao, nijitoe peke yangu itakuwa kwangu hapana. No. Yaani sasa hivi waite wanawake zako wote, tukae chini, tupange, tujichange, tukupe wewe msingi ukafungue saluni. Lakini sio mimi peke yangu nikupe hela msingi. Itakuwa ngumu Shebi. Na kwa yani hata Mungu hapendi. Kwa nini ninyonye peke yangu? Why? Why mimi? Why me? Kwa nini mimi peke yangu? Tujichange wote. Sisi wewe ndio bwana wetu. Sisi ndio mwanaume wetu. Tunakupenda. Basi wote tukupende kweli na tukusaidie kweli. Wote tujichange tukupe hela, lakini sio ati mimi peke yangu. Zamani ilivyokuwa mimi na wewe. Sio sasa hivi tuko siwezi.
Hey, kichomicho.